Pongeza sana Dowex, Oryx na kwa kuanzisha hii franchise ya KFC Arusha. Kimsingi wote mnajua mji wetu wa Arusha ni mji wa kimataifa. Kwa hiyo brand kama KFC kuwa Arusha ni sio ajali. It's not by accident. It's where it belongs. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba wenyewe watathibitisha kwamba uwekezaji huu hawakukosea, na ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kusukuma nchi yetu ifunguke na kuvutia uwekezaji mkubwa ambao ni wa viwango vya kimataifa. Kwanza ili kutoa ajira kwa Watanzania, pili kuchochea teknolojia na dhana mpya za biashara na uwekezaji nchini, lakini vile vile kuongeza mapato kwenye mifumo ya serikali. Kwa sababu mwisho wa siku biashara hizi zitalipa kodi kwenye serikali kuu, zitalipa kodi kwenye serikali za mitaa, na serikali zote hizi zitaongeza uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi. Na hii ndio dhana ambayo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa serikali kwenye mkoa wa Arusha tumewaahidi Dowex na Oryx kwamba wakati wote kama wajibu wa serikali tutashirikiana nao ili waweze kupata mafanikio na faida kwenye biashara waliowekeza mahali popote kule watakavyofanya hivyo. Huo ni wajibu wa serikali na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo mimi niombe wana Arusha tuunge mkono sio tu KFC, lakini uwekezaji wa aina zote, kwa sababu ndio unaleta nguvu ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwenye kaya, kwenye jamii, kwenye mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa huo ndio ujumbe wangu, na mimi niseme tu kuna mambo mengi makubwa mazuri yanakuja Arusha kwenye uwekezaji na shughuli zingine za kiuchumi. KFC, Pizza Hut wako Arusha na brandi zingine, hawaendi maeneo ambayo hawajafanya utafiti wa kutosha wa soko na mazingira ya uwekezaji. Kwa kwetu sisi sio tu uwekezaji huu, sisi ni proof kwamba serikali inazidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Ndio maana sasa wameona uwekezaji wao hapa utalipa. Hilo la kwanza. Kwa hiyo unapotaka kupata proof serikali inafanya nini, hii ni ushahidi mmoja wapo kwamba serikali imeweka mazingira mazuri kwa sababu hawa hawako kwenye charity, hawako kwenye kutoa msaada, wako kwenye biashara. Kwa hawawezi kwenda sehemu ambayo hawatakuwa na uthibitisho kwamba biashara yao italipa. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, wametizama mazingira ya mkoa, mazingira ya nchi, kuna usalama wa kutosha wateja wao, kwa sababu biashara yao inaleta comfort, inaleta utulivu kwa mtu. Kwa hiyo hawawezi kwenda kufungua biashara hii eneo ambalo halina usalama, halina utulivu. Kwa hiyo cha pili ni kuthibitisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa tulivu, inaendelea kuwa na usalama, lakini hii sio kwa ajili ya mfumo wa serikali tu. Ni jukumu ambalo linafanywa na Watanzania wote, na wote tushirikiane kuendelea kuifanya nchi yetu iwe na utulivu na usalama ili wawekezaji wengi zaidi wavutike. Lakini kama Arusha ni ustaarabu tu na uungwana na tabia ya watu, nayo inachangia sana kwenye kuleta. Lakini kubwa, mmeona sekta ya utalii ilivyo boom, na kinara namba moja wa mafanikio haya ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye amesababisha hili. Lakini wote kama Watanzania tunajivunia na tunahusika kwa namna moja au nyingine kwenye mafanikio haya. Vijana na wale watakaopata fursa ya kufanya kazi na KFC watapata Mafunzo ya kisasa ya utoaji huduma ambayo siamini kwamba yatabaki tu kwenye mgahawa huu wa KFC. Yani ni kitu kitatusaidia kwenda nje na kusaidia kuleta ubora wa utoaji huduma kwenye maeneo mengine vile vile. Kwa hiyo mimi niseme tu kuna utaalamu unakuja wa utoaji huduma kwa maana ya ubora wa bidhaa, lakini vile vile customer care ambayo ni jambo kubwa sana na tunalihitaji sana, haswa sisi ambao tuko kwenye habu ya utalii kwenye mkoa wa Arusha. Tunahitaji sana kwa sababu utalii ni sekta ya biashara ya huduma ambayo tunaamini sasa tuna mdau anayekuja kutuletea kwenye kuunga mkono juhudi za serikali kwenye kuleta sasa kutrain vijana kwenye utoaji huduma kwa viwango vya kimataifa.
Ni tawi yetu wa tisa ndio tunafungua nchi ya Tanzania, lakini ni ya kwanza ambao tumefungua nje ya Dar es Salaam. Tunanishukuru sana namna tulipokelewa na wale waishi Arusha, wateja wa Arusha, mheshimiwa na ofisi zake na regulators zote, tumepokelewa vizuri. Wametoa shauri mbalimbali ndio tulikuwa tunafuata wakati tulikuwa najenga hii mgawa. Lakini pia tunashukuru sana partner yetu Oryx Energies kuniwapa fasi au tuseme waliotoa hii fursa ya kujenga mgawa hii hapa eneo la Clock Tower. Tunanitaidi sana ya kutafuta eneo la pili ya tatu Arusha, kwa sababu hapo tuliona siku mbili siku tatu kwa kweli wateja wamenifurahi bidhaa ambao tunaitengeneza, pia namna tunahudumia wateja, na wateja walikuja kwa wengi. Kwa hiyo ndio pia inakupa confidence sisi kama wawekezaji kufungua au kutafuta ya pili na ya tatu hapa hapa Arusha.
Nimefurahi sana kukuja Arusha kwako, nyumbani kwako, kwa kufungua kituo yetu tu KFC. Tumefanya deal pamoja, tumefungua KFC ya kwanza kwenye kituo yetu ya Clock Tower. Hiyo kituo yetu ni muhimu sana kwa sababu ni center ya Arusha. Wageni wote watafurahi sana, wa utalii watapata very good experience kwa sababu ni center ya Arusha na ni completely new experience ya Arusha. Sisi yani tumefanya kazi hiyo kituo ya cha pili pamoja na Doorworks. Ya kwanza ipo Dar es Salaam, ipo kwenye kwako ofisini, karibu na ofisi yetu Morocco. So karibu wateja wote wa Arusha, karibuni sana kwa Oryx Clock Tower, karibu sana kwa KFC, na tutafanya kazi pamoja kufungua KFC nyingine au even more service stations to be public, kwa sababu tunahitaji watu wa Arusha waonje vitu tofauti tofauti inayopatikana dunia nzima.